Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what.
Yes, yo, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael Nazanita SOKOLO Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Kama ilivyo kawaida, niko hapa kukusanua ishu zote ambazo bado hujazisanukia kabisa kabisa kuhusiana na ishu nzima ya entertainment, sanaa na michezo. Pia utakuwa unazipata habari hizo kutoka hapa Bina Online TV. Kama bado hujasubscribe bana channel yetu, fanya kusubscribe right now na uweke wazi alama ya kengele, kwa sababu itakusaidia kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop news za entertainment na habari mbalimbali kuweza kuzipata kwa urahisi zaidi. Leo bana kudondoshea very very exclusive news kutoka kwenye kiwanda cha burudani. Hapa nazungumzia Bongo Flava, lakini pia leo tutagusia kule pia Nigeria kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimehappen. Kuna baadhi ya wasanii ambao niko nao kwenye list hapa wanatokea Nigeria, pia utapata kuwafahamu. Sasa kupitia mtandao wa African Fact Zone umewataja wasanii watatu kutoka bara la Afrika kuwa wanashikilia tuzo nyingi sana za MTV EMA, yani hapa namaanisha European Music Award. Wasanii hao ni Diamond Platnumz kutoka Tanzania, hongera kwake, lakini pia ni Davido pamoja na msanii kutokea nchini Nigeria pia ambaye anaitwa Wizkid Ayo. Tunafahamu kwamba Wizkid alikuwa kwenye nominated kwenye tuzo za Grammy msimu huu hapa, lakini hakuweza kushinda tuzo yoyote licha ya kuwa amefanya ngoma nyingi ambazo zimeweza kufanya vizuri kwenye chati mbalimbali za radio. Lakini pia Diamond Platnumz tunafahamu kwamba alisusia tuzo za muziki hapa nchini ambazo zilikuwa zinatambulika kwa jina la TMA, Tanzania Music Award, ambazo zilifanyika weekend hii hapa. Lakini licha ya kwamba alisusia, lakini ameendelea kushikilia tuzo kubwa sana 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 duniani kama za MTV EMA. Sasa mtandao wa Africa Fact Zone umewataja Diamond Platnumz na Davido pamoja na Wizkid kutoka kule nchini Nigeria kuwa wanashikilia tuzo nyingi za MTV EMA, ambapo kila msanii anashikilia tuzo mbili mbili kwa kila msanii. Sasa kwa Diamond Platnumz anashikilia tuzo moja ya Best African Act ambayo anashikilia tuzo moja, lakini pia Best African and Indian Act ambayo pia anaishikilia moja. Lakini kwa Davido ni Best African Act anashikilia tuzo moja, lakini pia anashikilia tuzo ya Best Worldwide Act ambayo ni tuzo moja pia. Wizkid naye anashikilia tuzo ya Best African Act tuzo moja, lakini pia Best Worldwide Act tuzo moja. Hizo ni baadhi ya tuzo ambazo zinashikiliwa na wasanii hawa kutoka bara la Afrika, huku Tanzania tukitolewa kimasomaso na mzee baba Diamond Platnumz. Tunaifahamu shughuli ya Diamond Platnumz kwenye tuzo za nje, amekuwa si mtu ambaye mzembe mzembe hivi, kwa sababu alikuwa ameshinda kwenye tuzo nyingi ambazo amekuwa nominated. Ukiangalia kabati lake la tuzo pale, ukifika kwenye headquarters za Wasafi unaweza kuamini kitu ambacho ninakwambia. Hivyo amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wametuwakilisha sisi wa Tanzania na wametoa kimasomaso, lakini pia licha ya kutuwakilisha Tanzania amewakilisha pia East Africa, kwa sababu ni eneo ambalo anatokea, ni ukanda ambao Diamond Platnumz anatokea, na tunafahamu kazi ya Diamond Platnumz jinsi ambavyo inaweza kusurvive na kucirculate nje ya Tanzania, lakini pia nje ya Afrika, hivyo kumpelekea kushinda tuzo hii hapo. Dondosha chini hapo, unahisi nini wasanii wengine wa Tanzania wafanye ili waweze kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama hizi, lakini pia kuweza kushinda tuzo hizi hapa. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.